BMG pamoja daima.
Hapa tulipo sasa ni eneo la ujenzi wa chelezo kitakachotumika kujenga meli mpya ambayo tayari hatua yake imeshaanza. Mtaona pale waheshimiwa, tutakapokuwa naendelea. Ramani yetu hii hapa haitaonekana kwa wote, haitaonekana kwa wote, lakini mkiangalia huku magharibi tayari ni eneo ambalo ndio la chelezo ambalo nitatolea maelezo sasa hivi. Eneo hili halikuwa hivi kama mnavyoiona waheshimiwa, palikuwa ni pori, palikuwa na majengo, palisafishwa ili kuandaliwa sasa kwa ajili ya ujenzi wa chelezo hii ambayo naelezea. Chelezo hii nianze na sifa yake kwamba itakuwa na uwezo, kisha kamilika kujengwa, itakuwa na uwezo wa kubeba meli tani 4000 kuanzia sifuri mpaka tani 4000. Lakini meli mpya itakayojengwa ina uzito wa tani 3500, kwa hiyo tuna ziada ya tani 500 nzima.
Takbir.
Kwa hiyo sasa nini sasa ni kwamba hiki chelezo kitakuwa na faida kubwa sana, sio kwa ajili ya ujenzi wa meli tu, lakini baada ya kukamilika pia kitatumika katika kutengeneza meli zetu, hata kwa nchi jirani ambazo zitakuwa na shida ya kutaka kujenga meli au kutengeneza, zitakuja hapa kwetu. Kwa hiyo ni kifaa au ni miundombinu ambayo ni ya kudumu, sio ya kwa mara moja. Kwa hiyo hatua sasa iliyofikiwa ni kwamba kwa asilimia ni 53, lakini ilianza kujenga kuweka molamu, kwa kitaalamu tunaita ni kofadamu. Unaliona tuta mbele yetu ile pale ni kofadamu. Ilianza kuwekwa molamu ikazunguka kwa eneo ambalo kiutaalamu tayari limeshapigiwa hesabu, ili kuona kwamba tunajenga tena juu yake hizo vyuma ambavyo tunaita sheet piles kwa lugha ya kitaalamu, ili kuzuia maji yasiwe na mwingiliano wakati chelezo hii inajengwa. Na ndio kilichofanyika. Baada ya kujenga hilo tuta, tukatoa maji nje yote. Ndipo sasa tukaanza hatua ya kuchimba udongo na kuondoa na kutafuta sasa mteremko ambao ndio umekusudiwa katika ujenzi wa chelezo hii. Na ukiangalia hapo mbele yako kweli kuna mteremko tayari ambao umeshajengwa, ambao sasa ndio itakuwa huu mteremko baada ya kukamilika kujengwa, mawe hayo mnayoyaona sasa hivi, kutajengwa zege zito sana hapo juu yake. Baada hilo zege kutajengwa reli juu yake. Hizo reli juu yake kitajengwa kitanda ambacho ndio kitachukua uzito wa kubeba hiyo meli itakapokuwa inajengwa mpaka itakapoteremshwa majini. Kwa hiyo baada ya kukamilika hiyo hatua zote, tuta lote mnaliona hilo waheshimiwa, litaondolewa. Kwa hiyo chelezo upande mmoja itakuwa sehemu ya maji na upande mwingine sehemu ya nchi kavu. Kwa hiyo hapa tutakuwa na winchi 8 zitakuwa zinaendesha hiki kitanda kwenda mbele na kurudi nyuma, kwa maudhui yetu sisi wenyewe tunavyotaka kukiendesha, jinsi ya kuweka sawa ile meli tunayofanyia ujenzi. Kwa hiyo ni kwamba baada ya hapo sasa, hapa tulipo hapa, ukiangalia bloko la pili, bloko na hili hapa, hapa ndipo patakapotumika kuunda mabloko ya meli mpya. Yanaundwa hapa, yatachukuliwa kwenda kuweka kwenye kitanda nilichoeleza, inaanza kuundwa hatua baada ya hatua. Kwa hiyo hapa ndio tunaita kitaalamu block assemblies. Haya tuliposimama na lile lingine ambalo liko nyuma yenu tunaita block assemblies. Itatumika kuunda mabloko ya meli, narudia tena, ambayo yatakuwa yananyanyuliwa kwa winchi, yanakwenda kuwekwa juu ya kitanda, yanaendelea kuundwa hatua kwa hatua mpaka meli itakapokamilika kuundwa mpaka mwisho. Hayo ndio maelezo mafupi katika mradi huu wa ujenzi wa chelezo. Sasa naomba nitoe ziada tu ya maelezo kwamba hii ni aina ya chelezo ya kuteleza, lakini kuna aina zingine za chelezo. Chelezo ipo ingine inaitwa ya kuelea, floating dock kwa lugha ya kitaalamu, floating dock. Kwa hiyo hiyo tutaiona pale wakati nakwenda kuonyesha ukarabati wa meli yetu ya MV Victoria pale mbele. Kwa yenyewe ufanyaji kazi wake ni huo tu kwamba ina matenki, inachukuliwa kwenda kwenye kina kizuri, matenki yanajazwa maji, inazama kutegemeana na kina cha meli unataka kuipandisha ndani ya hiyo chelezo. Basi ukishajaza maji inazama, imeingia meli, umeiweka sawa, maji inatolewa nje, meli inakaa peupe, inatengenezwa, inafanya tena kinyume chake. Tunaijaza matenki tena, inazama, meli inatolewa, kile chelezo kinabaki huko. Chelezo kingine Chelezo tunaita dry dock kwa lugha ya kitaalamu, dry dock. Yenyewe ni shimo limeundwa kutoka usawa wa maji kwenda nchi kavu. Kwenda nchi kavu. Ni shimo kubwa. Sasa kipimo vinategemeana. Kwa mfano dry dock iliyoko Mombasa ni Kisumu yenyewe ni ndogo ukilinganisha na iliyoko Mombasa. Ya Mombasa ina mita 200 urefu kutoka usawa wa maji kwenda huko ndani na kina mita 18 kwenda chini. Yenyewe inatumia mlango tunaita watertight door kitaalamu. Wenyewe sasa utakuwa unajaza maji kwenye ile shimo baada ya kufunga mlango. Utalinganisha maji pressure ya ndani na ya nje, unafungua mlango wako, meli inaingia kwenye maji. Kisha ingia kwenye maji na kwenyewe kuna kitanda chake cha meli ambayo unataka kuitengeneza, kitakaa kitatulia. Utaitengeneza meli yako, unaweka kitanda, unalinganisha, unafunga mlango tena, pampu maji nje. Unayatoa yote, meli inakaa kwenye kitanda chake, inakamilika. Kimalisha kumalika tena, unafanya kinyume chake. Unajaza maji nje, ndani, meli itaelea, utafungua mlango, itatoka. Hii ni chelezo cha kavu, cha nchi kavu, tunaita dry dock. Lakini cha mwisho ni kutumia mipira. Tunatumia mipira kupandisha meli. Ile mipira inategemea na uzito mbalimbali. Na mkikumbuka kwenye tukio letu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili tukio letu la MV Nyerere tuliibua ile yenyewe kwa kutumia mipira. Ile mipira unaijaza hewa baada ya kuiweka tupu, kabla hujaijaza chini ya kile chombo unachotaka kukiinua, unaijaza upepo, ule upepo basi unainua kile chombo na kwanza kukivuta kwenda uelekeo unaoutaka. Kwa hiyo vielezo hivyo karibu vinne vinatumika vyote katika mambo yetu ya kutengeneza meli. Nitaka niliweke sawa hilo kwamba chelezo hiki mtaniuliza baadaye kwamba ni nini. Basi chelezo viko vya hilo nne kama nilivyoeleza kwa ufupi, na ndivyo vinavyofanya kazi.